Tuko darasani tunajifunza yale yatupasayo kuyafanya ama kuyaishi sisi kama watoto wa Mungu. Na kwa wale ambao hawakuwepo nitafanya kama summary. Kwa wale ambao hawakuwepo tunatembea na hii. Hapa ndio mafundisho yetu yamesimama, ambapo hichi ni kitovu na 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 hichi ni kitovu. Kwa nini tumeviita kitovu? Kwa sababu ndio chanzo cha mambo ambayo yaliyotokea. Hapa ni kitovu cha uumbaji, ambapo ndio sasa tulijifunza ile Jumanne ambayo tuliokuwepo. Hauwezi kujua ama kufikia hapa usipojua hapa. Lazima uelewe chanzo cha mpaka wewe unazungumziwa kuingia kwenye umilele, yani chanzo cha wewe kuingia kwenye umilele kilianzia hapa. Hauwezi kuingia hapa, ama ukiingia hapa hauwezi kukaa vizuri mpaka huo umejua hapa kwamba hichi kitovu hichi cha namba 1 ndio kitovu ambacho kimebeba yote haya mpaka hapa kwenye umilele. Tukizungumzia umilele huu tunazungumzia ufalme wa Mungu sasa. Hasa hatujafika huko, tulijifunza hapa. Hivi ni vitovu sita ambavyo ndio yani ni vitovu sita ambavyo viko katika ule mtiririko wa utendaji kazi wa Mungu katika ulimwengu huu. Yaani tangu uumbaji wake. Tulijifunza hapa kuhusiana na jinsi gani ambavyo Mungu alianza uumbaji wake, alifyeka pori. Mlisikia hata mchungaji akisema hapa jinsi gani alifyeka pori. Aliyehusika hapa alikuwa ni nani? Tukaona alikuwa ni mtu anaitwa Nuru. Unaona eh? Ambaye huyu Nuru huyu ndiyo ambaye alihusika na kusababisha kitovu hichi kikaingia kwenye utendaji ama kikakamilika kwenye utendaji wake. Na huyu Nuru, labda tusome pale, maanake nataka tu nisije nikaenda mbele. Nikianza kufundisha mahali tuliachia ni hapa, tulifika mpaka hapa kwenye no ni hapa kwenye anguko, na kwenye anguko nikasema hii mihimili miwili hatutajifunza kwa sababu mihimili hii imeshikana na hii, ndio tukawa tuliacha hapa. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, sasa leo tutaenda spidi ndogo, maana sasa tutatumia muda mrefu kidogo ili niweze kuwaweka sawa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Yaani akisema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, ina maana Mungu alishuka hapa. Kwa sababu tunajua kwamba Mungu ana nafsi zake hizi tatu ambazo ndio zinasimama katika utendaji wake mkamilifu. Kwa hiyo Mungu kama roho alishuka kwenye kitovu hichi kuja kuangalia na kutengeneza mazingira ambayo yalikuwa utupu. Kwamba mahali ambapo alikuwa hapana kitu, yeye akashuka ili kuja kupafanya paweze kuwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sio small letter. Na capital I inamaanisha personality, yani inamaanisha personality ni nini? Inamaanisha mtu, nafsi hai. Ndio maana nikasema hapa kulikuwa na mtu anaitwa Nuru. Kwamba nuru aliyokuwa anaizungumzia hapa sio nuru ya mwanga, hapana. Alikuwa anazungumzia personality. Personality ni nini? Nimesema nafsi, kwa maana ni mtu. Unaona? Akasema iwe nuru, kwa maana yake nini? Alipokuja akatengeneza mazingira ile ambayo mchungaji alikuwa anasema alijifunza kufyeka, ni kwamba nitatoa mfano ambaye nilitoa siku zile kwamba nimeenda nikanunua eneo ambalo ni pori. Kwa hiyo Mungu ameshuka kwenye pori ambalo ni la kwake, sasa anataka kufanya matengenezo, kwa maana kwamba anataka kuanza kuzalisha mahali pale, aweke nyumba yake, aone ataweka nini wapi. Kwa hiyo eneo hili lilikuwa liko void, lilikuwa halina kitu, lilikuwa utupu kabisa. Kwa hiyo akashuka kama vile nimeenda kwenye pori ambalo nimelinunua ili niweze kutengeneza. Kwa hiyo baada ya kuangalia mazingira nikaona sasa hapa panahitaji kutengenezwa.
Kwa hiyo akahusika huyu, Bwana Yesu asifiwe sana, kuweka nuru. Sasa kufanya matengenezo, ndio maana wanamuita nuru, maana matengenezo yale ni kwamba alihusika kuliondoa lile pori na kulibadilisha, ama kukata miti na kubadilisha pawe mahali tambarare panapoonekana. Maana nuru maana yake si unaona. Kwa hiyo ili paweze kufanya nini? Kuonekana. Yaani kwamba aweze kuangalia. Sasa huyu Mungu aliyeshuka hapa aweze kuona kwamba nitaweka wapi nyumba yangu, nitaweka wapi shamba langu, nitalimia wapi, nitaweka wapi mifugo yangu. Mathalan ni mtu sasa nataka sasa kudevelop mahali, kupaendeleza mahali hapa. Sasa kwa sababu sasa pameshakuwa vizuri, kwa sababu huyu ameshaweka ile nuru pale, amekuja kushuka kwake. Yaani ni kitendo cha huyu kuwepo mahali, lazima vitu vikae sawa. Amina. Kwa hiyo kazi yake ni kutengeneza vitu vikae sawa. Kwa hiyo mahali palipokaa sawa na pakawa vizuri, ndipo Mungu akaona kwamba panatakiwa pawe vipi. Ukiendelea kusoma, akaona nini afanye nini. Alivyosema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Sasa eneo ambalo lilikuwa limetawaliwa na giza. Sasa tukizungumza giza, nitazungumza ni uovu ambao ulikuwa haujapata mtendaji. Sijui niseme hivyo, hiyo ndio lugha naweza nikaizungumza nikadefine hicho ninachotaka kueleza. Kwamba ni uovu ambao ulikuwa haujakuwa na mtendaji bado. Kwa sababu kumbuka, wakati hichi kitovu kinaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu, Lusiferi alikuwa ashatupwa, ashaondolewa mbinguni. Kwa hiyo alikuwepo ambapo ndio ule uovu ambao ulikuwa haujapata mtendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujapata mshiriki wa kuweza kutenda yale ambayo yanatakiwa kuwa pale. Ndio hapo anasema Mungu akaona, huyu ameshatengeneza hapa pamekuwa pazuri. Sasa natenga sasa. Ndipo sasa akayafanya makao yale kuwa makao ya kile alichotaka kifanyike, ambapo ni makao ya mwanadamu, ya uumbaji wake. Amina. Ndiposa akamaliza hilo ndo akasema ikawa nuru, akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Nilifafanua sana kuhusu hiyo mchana na usiku. Sasa nikiendelea kufafanua nitakuwa narudi tena kufundisha kule na hatutaingia kwenye hatua ya pili. Maanake ni kwamba nuru lilihesabika kama mchana na giza lilihesabika kama usiku, kwa tafsiri ya kwamba giza likiwa limesimamia uovu na nuru ikiwa imesimamia, niseme haki ya Mungu ama ya haki ya Mungu katika utendaji wake. Hiyo ndio lugha naweza nikaiita. Alafu baada sasa ya kuona kila kitu kimekaa vizuri, kwa sababu Mr. Nuru yuko hapa, ndiposa Mungu sasa anaanza mstari wake wa 6, Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Kwa hiyo sasa ndio anaanza sasa kusema hapa ndio nitaweka nyumba yangu, hapa ndio nitaweka banda la ng'ombe, hapa ndio anaanza kutengeneza sasa yale mazingira. Ndio ukiona hiyo Mwanzo sura hiyo mstari huo wa kwanza wa 6, anaendelea mpaka sasa hapo ndio anazungumzia nini kuhusu uumbaji wake. Anaweka kila kitu kwenye maeneo yake. Kwa sababu ili uelewe kwamba nuru ile ilikuwa sio nuru ambayo tunaifikiria sisi kama mwanga, kwa sababu ukija kwenye mstari wa 14 anasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Unaona sasa? Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumziwa hapa juu ni kitu chengine, na ndio maana ukija sasa ukiangalia alipokuwa anazungumzia mchana pale juu kwenye mstari wa 5 ameweka na capital M, sio M ndogo. Alipozungumzia usiku hapo mstari wa 5 ameweka na U ile ya usiku kubwa, kwa maana inawakilisha nafsi tena. Sio kama mnanielewa? Yeah. Kwa sababu kama shetani alikuwa amekaa hapo, ni kwamba vile aliambiwa sasa hebu pisha hapa mahali maana nina matumizi nako. Amina. Ukija ukiangalia hiyo mchana wa huku chini ambako nimeanza kusoma mstari wa 14 anasema akasema iwe na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Unaona inazungumza M ni ndogo na U ni ndogo. Kwa hiyo sasa anazungumzia sasa uumbaji wa maanga, wa nuru ya mwanga na giza la giza kama tunavyofahamu giza. Kwa hiyo hapo umeweza kuelewa kitu, si ndio? Kwa hiyo sasa akaendelea katika uumbaji wake mpaka akafika mahali Akamaliza kile ambacho alichokuwa akikifanya. Na alivyomaliza sasa, ndiposa sasa kwa sababu nafanya summary, sitazungumza kwa kirefu tena hapa, tumeshaelewa hapa. Hapa sasa tunamkuta nani? Wale waliokusudiwa hapa sasa, waliopewa mamlaka, ambapo sasa ni mtu, unaona yule aliyeumbwa sasa katika mwanzo wa mstari, mwanzo wa sura hiyo ya kwanza mstari ule wa 26, 27 hapo 28, akaumba mtu kwa sura na kwa mfano wake. Makao yake ndio alikuwa yametengwa ni hapa, si ndio? Ambapo sasa makao yake alipokuwa hapa, tunaona kwamba mtu huyu akashindwa kutimiza lile kusudi ambalo alikuwa amepewa, ile mamlaka aliyokuwa amepewa akashindwa kuisimamia. Na kwa sababu alishindwa kuisimamia, tunaona sasa ndio kitovu cha pili kikazaliwa, kitovu cha anguko. Kwa hiyo mtu huyu akaondolewa hapa akawekwa hapa. Kwa hiyo kuwepo kwake hapa, Biblia inatuambia katika ile sura ya 3 kwamba alifukuzwa, Mungu alimfukuza mtu huyu. Lakini kabla hajamfukuza, Mungu alifanya agano. Aliingia agano la damu. Aliingia agano la damu hapa, kwa maana alipochinja mnyama akafanya nini? Akachukua damu, akachukua ngozi kumvalisha mtu huyu ambaye sasa yuko hapa. Hapa ndio imekuwa maskani ya yule alikuwa ameandaliwa hapa kwamba ameondoka. Hapa palikuwa ndio mwanzo wa umilele. Kwa sababu Mungu alipomuumba mtu hakuwa amemuumba ili aweze kufa. Hapo ndio mwanzo. Mimi mtanisamee, mimi sio mwalimu yule nani anaandikaga sana nani? Nani? Mimi nasema sana. Natoa tu nini kidogo cha kuandikia, cha kuelewa. Kwa hiyo huyu mtu hapa ndio alikuwa ametengenezewa mwanzo wake wa safari yake ya umilele. Na alipotolewa hapa akawekwa hapa, mtu huyu akapoteza umilele wake. Simeona eh? Kwa hiyo hapa sasa mwanadamu anakufa. Hapa alikuwa hafi, hapa sasa anakufa. Kwa hiyo ule umilele haupo tena. Sasa hapa sitaelezea sana kwa sababu nafikiri mmeshaelewa hapo sasa kwamba ashatoka kwenye umilele. Sasa mahali tuliachia sasa hapo, tukasema kwamba tunaingia hapa ili tuje sasa tukute hiki na hiki, kwa sababu hiki na hiki kilifanyika, ama kitovu hiki na hiki cha agano la Ibrahim na agano la taifa la Israel lilikuwa linatengeneza maandalizi ya agano la wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ndo palikuwa panatengeneza hiyo. Ukija katika Mwanzo sura ile ya 13, nafikiri mstari wa 20 na ngapi? Mwanzo wa 13 mstari wa 22. Biblia inasema, sasa ndo naanza sasa hapo. Naanzia sasa leo hapo. Mwanzo sura ile ya 13 mstari ule wa 22 tunakutana na habari za nani? Za Ibrahim. Mungu akiwa tayari ameshamtoa katika nchi ya baba yake akimleta katika nchi ya ahadi, ambayo ni nchi gani? Pale mahali alimwambia atambariki. Kwa hiyo tayari pale amemtoa kwenye miungu katika kule, yani ni kama vile sasa amemtoa eneo hili anamrudisha eneo hili. Sijui kama hapa nimeeleweka kitu hapo. Kwa nini anamtoa hapa kumrudisha hapa? Kwa sababu hapa anaingia na Ibrahim agano la umilele, la umilele katika mwili. Anaingia na Abraham agano la umilele katika nini? Katika mwili. Ukisoma hapo mstari wa 22
Nafikiri 12 mwisho, amna 22, labda hakuna
na sura ya 13
mstari wa 22.
mstari wa 12.
22 hakuna.
Sorry, mimi nimechukua mstari wa sura ya 3 Mwanzo. Ni mstari wa 21. 12, sorry, huko sawa. Nitaanzia kuanzia mstari wa 12 Hata hivyo nilikuwa nimechukua mistari ya Kutoka sura 12 ambayo ndio ile agano lingine, ndio nikaa nimeisemea hiyo 21, 22 mpaka 24. Hapo tutaanzia mstari wa 12 mpaka 15, sura hiyo ya 13. Anasema Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo ninakupa wewe na uzao wako hata milele. Umeona eh? Nchi hii uionayo ninakupa wewe na uzao wako hata milele. Hili ni agano ambalo Mungu analifanya na Adamu, ambalo ni agano la umilele katika mwili, kwamba anamuingiza kwenye nchi ya ahadi. Ndio maana nikasema kwamba anaondolewa hapa kwa sababu Abrahamu alikuwa anaishi kwao Uru ya Ukaldayo, mahali ambapo walikuwa wanaabudu miungu. Baba yake alikuwa walikuwa wanaabudu miungu, niseme hivyo. Na katika kuabudu miungu ni kwamba bado huyu Abrahamu, wakati akiitwa Abrahamu, alikuwa anaishi kwenye anguko, na ule uzao wote ulikuwa wakati ule ulikuwa unaishi katika anguko hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anatengeneza sasa agano la umilele katika mwili, ili agano hilo ni la ukombozi sasa. Amina. Ndio maana nasema kwamba ilimpasha Mungu kwanza amtoe Abrahamu hapa, amuingize hapa kwenye nini? Kitovu cha agano cha umilele katika mwili, ili Mungu aweze kutengeneza agano lake na Ibrahimu. Kwa sababu hakukuwa na jinsi asingeweza kutengeneza agano lake na Ibrahimu wakati Ibrahimu akiwa katika nchi ya anguko. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi ya anguko shetani ana haki na wenye mwili wanaokaa katika nchi ya anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokaa katika nchi ambayo ni ya anguko. Kwa hiyo ndio maana Mungu katika hiyo Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu sasa anasema na Abraham, toka wewe na mkeo, kutoka, mtoke katika nchi hii ya anguko. Maana waabudu miungu walikuwa wanaabudu hapa. Nitakuwa naenda mbele narudi nyuma kwa sababu kuna maeneo tutarudi tena katika Mwanzo sura ile ya 5 na ya 6, lakini nilisema hata wakati ule uliopita. Waabudu miungu walikuwa wanaishi hapa wote, yani mambo yote yasiyofaa, kwa sababu mahali hapa ni mahali watu walikuwa wanaanza kuishi ama walikuwa wanaishi ambao waliachana na Mungu. Biblia inasema, hebu tusome hapo kidogo katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 anasema mstari wa 13 anasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Unaona? Na hiyo sasa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo dunia ilikuwa imeanza kufanya nini? Kuharibika. Na dunia, ukisoma mstari wa 11 anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Umeona kwamba duniani hapa ndio hapa sasa, hichi ndio kitovu cha anguko, kwamba sasa Adamu alifukuzwa kwenye Eden, kwenye bustani ya Eden, akaingizwa hapa, na hapa sasa yule adui shetani, wanadamu wanaoishi hapa wakawa mboga na chakula cha shetani. Kwa hiyo uovu, kulikuwa hakuna jinsi ya kuweza kujizuia kutenda ubaya, kwa sababu ile nguvu ya Mungu ya kushinda ama ya kuzuia iko hapa, haiko hapa. Hapa ni mahali pa anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake nasema nchi ya anguko kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu ama mtu huyu alipofukuzwa mahali hapa, mstari ule sura ile ya 5 inaeleza jinsi gani ambavyo Adamu alimjua mke wake Hawa akiwa hapa, sio akiwa hapa, akiwa hapa, na ndipo akazaa watoto. Alipozaa watoto wake, watoto hao walizaliwa katika nchi ya anguko. Na kwa sababu walizaliwa katika nchi ya anguko, uovu kuwa ndani yao ilikuwa ni halali yao.
Kwa nini? Kwa sababu katika nchi ya anguko hakuna chema ambacho kilionekana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapa Mungu ikawa sasa ili sasa aweze yani ule mpango wake sasa wa kumrudisha mwanadamu hapa kama alivyokuwa ametangaza katika ile sura ya 3 kwamba na kichwa cha mwanamke mguu wa mwanamke kisigino kitakuponda nini kichwa, akitoa laana kwa shetani, ambapo sasa Mungu hapo ndo akawa amefanya mpango wa kumrudisha mwanadamu. Kwa hiyo sasa huku Mungu anaanza sasa utengenezaji wa mpango wake. Nimeshasema haya sana. Sema sasa hivi kwa sababu naelezea kwa sura hii, unaweza ukaona kwamba ni kitu kigeni. Mungu anaanza sasa safari yake ya maandalizi ya kumrudisha mwanadamu hapa kwenye umilele. Na ndiyo maana hapa anaanza na agano lake na Ibrahim, agano la umilele katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu anaanza nalo katika mwili, Abrahamu alitolewa huku akawekwa hapa, na ndio Mungu akaanza naye hapa. Na ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, inaelezea ni jinsi gani ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahimu akimwambia kwamba anataka sasa alithibitishe. Unaona, athibitishe agano lake na Ibrahimu. Alithibitishe agano lake na katika kumwambia vile, lakini akamwambia, hebu tusome maana ili na nyinyi muweze kuelewa kwamba ninachosema ni sahihi na ni kweli. Katika sura ya 17 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, na kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9 anasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya govi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa kiume wa siku 8 atatahiriwa kwenu. Kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa wa fedha. Kila mgeni asiyekuwa na uzao wake, mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa wa fedha, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mwenyewe kusoma utaona. Sasa hapo unaona Abrahamu anaambiwa jinsi gani ambavyo Mungu anataka kufanya. Anataka sasa kufanya agano na yeye. Na katika agano hilo ambalo Mungu anataka alifanye, anamtaka Ibrahimu atembee mbele za Mungu kwa ukamilifu. Yaani hiyo ndio principle namba 1. Mimi nina agano nataka kufanya na wewe. Lakini hilo agano ili liweze kuwa hai, kwa sababu agano hili analolifanya hapa anamrudisha hapa. Hapa wanatakiwa watu wanaotembea na kuishi kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaoishi kwa utii, sio kama Adamu alivyoambiwa usile yeye akala. Hapa ni mahali ambapo watu wanaishi kwa sheria za Mungu, wanatembea na amri, wanaishi na kanuni za kimungu. Kwa hiyo sasa anamwambia Abrahamu hapa ya kwamba mimi nalifanya agano na wewe, lakini agano langu hilo nataka utembee kwa ukamilifu. Na namna agano langu hilo nataka likae na wewe, la kwanza ili kuthibitisha hilo agano, Nataka watoto wote waweze kutahiriwa. Watahiriwe watoto kwa siku 8 hiyo, waende wakatahiriwe. Yaani hata kama amenunuliwa ni mtumwa, ili mradi amekaa katikati yenu na atahiriwe. Maana yake ni kitu gani? Narudi sasa, nitasema kidogo kuhusu hapa. Maana yake ni kwamba wewe umeokoka. Maana yake tukizungumza habari ya tohara, alikuwa anasema hapa, alikuwa anazungumzia maana ya tohara ya rohoni ya hapa kwenye kitovu cha wokovu. Tohara ya mwili, kwa sababu agano lilikuwa ni la mwili, na tohara la mwili limesimama kama mfano wa tohara ya rohoni. Tohara ya rohoni kwa maana ya kwamba mtu yeyote aliyetahiriwa moyo ataishi kwa kanuni za kimungu. Ndio maana leo unakuta watu wameokoka wameshindwa kutembea katika kanuni za kiungu. Kwa nini? Mioyo yao haijapokea tohara. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu anaambiwa, nitafanya agano langu na wewe. Agano lili ni la umilele, lakini katika mwili. Na agano hili ni lile ambalo litakufanya uishi kwa kanuni zangu. Kanuni yangu namba 1, tohara. Kwa maana kwamba tohara ile ndiyo itakayowafanya nyinyi muweze kuingia kwenye agano hili kama taifa la Israeli. Na hii ndio ambayo ilifanya taifa la Israeli wakawa wanajitenga na watu wa mataifa, wakisema kwamba hawa hapana, kwa sababu hawajatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaenda mbinguni, ni inatokana na hili agano. Sisi ndio tunaenda mbinguni, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni taifa la Mungu kwa sababu tumetahiriwa. Hawa ni makafiri, hawajatahiriwa kwa sababu ya hilo. Na hivyo ndivyo ilivyo katika kitovu hichi ambacho tunacho kijia hichi cha wokovu, kwamba mtu yeyote ambaye hajatahiriwa moyo, na kila siku nafundisha hapo, hata kama utaishi ukisema umeokoka, hujatahiriwa moyo wako, nitaingia ndani sana nitakapokuwa nazungumza hapo. Hujatahiriwa moyo wako, kanuni za huku zitakushinda. Na zitakapokushinda ina maana kuingia kwenye umilele wako ni shida. Sio kama tunaelewa? Kwa sababu hatuingii mbinguni kwa sababu nimesema nimeokoka. Hapana. Tunaingia mbinguni kwa sababu tumekubali kutii zile kanuni zinazotokana na agano la wokovu wetu. Kwa hiyo unaposema umeokoka, umeingia kwenye agano. Hilo ni agano. Na unapoingia kwenye agano ya kupasha kuishi sawasawa na yale ule mtiririko iliyoandikwa ama kuainishwa kwenye agano lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo ambalo lililofanyika na Abrahamu akiingiwa kwenye agano la umilele katika mwili, na alienda akafanya hivyo na kuthibitisha ya kwamba agano hili la tohara lilikuwa limebeba kanuni ndani yake. Tunamuona Musa. Mungu alikuwa amekataza kwamba Israeli wasikae ama wasichangamane na hao Wakushi, Wahiti, hao ambao zile kabila ambazo alikuwa ndio amesema anawafukuza kule Kanaani na kuwapatia taifa lake nchi ile. Musa akamuoa mwanamke Mkushi ambaye walikatazwa wasiishi karibu yao. Yeye akaenda akamuoa. Mungu akamheshimu kwa sababu ni mtumishi wake. Lakini yule mwanamke Mkushi, mimi ndio nasema, Biblia sijasikia imesema mahali, labda sijaona, lakini mimi ndio nasema kwa sababu alimuoa mwanamke Mkushi, ilikuwa ni ngumu kwa Musa kutembea kwa kanuni hizi la agano hili la umilele la Ibrahimu. Kwa maana hiyo Musa hakumtahiri mtoto wake. Sisi tuko pamoja? Kwa sababu alioa mwanamke ambaye yuko nje ya kanuni hii. Alioa mwanamke ambaye anaishi katika nchi hii ya anguko, sio katika nchi hii ya uumbaji wa umilele. Sio kama unanielewa? Musa hakumtahiri mtoto wake. Sasa Mungu ameshamuita Musa, ameshasema naye, ameshamwambia sasa aondoke. Sasa Musa ameaga wakwe zake, sasa mimi naondoka na mke wangu na watoto wangu, naenda sasa kufanya kusudi la Mungu. Akiwa njiani, wako mahali wametulia, wamepumzika safari usiku huo, ili kesho asubuhi waendelee na safari. Mungu alishuka usiku huo huo. Maanake ni nini? Maanake Musa alikuwa anakuja sasa hilo naingia ni agano hili, lakini nataka kulichanganya kwa sababu ya hili neno ambalo linazungumzia agano hili. Musa alikuwa ameitwa kwa ajili ya kulisimamisha agano hili ambalo ni la taifa la Israeli, na yeye pia alitakiwa aingie kwenye hilo agano la umilele ambalo lilianzia hapa. Na Musa kwa sababu alichukua mwanamke wa hapa, hakuweza kuingia kwenye hilo agano, hakuweza kusimama na agano hili. Na Mungu amemuita sasa ili aweze kusimamisha agano hili, kusimamisha taifa lake. Musa akiwa sasa ndio yuko njiani anarudi kwenda Misri, aende akaanze sasa ile kazi ambayo Mungu amemuita. Anakutana na Mungu njiani usiku, Mungu amemkaba, anataka kumuua. Ameng'ang'ana anakufa. Wakashangaa mke wake ni nini ni nini. Baada ya kuja kugundua kisa ni tohara, mwanamke wake alichukua jiwe. Yule mtoto wa Musa alitahiriwa na jiwe, sio kisu. Alivumilia ule uchungu ili aweze kutimiza agano hili, ili aweze kupata kibali cha kuingiza taifa la Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto akatahiriwa, na alivyotahiriwa yule mke wake akachukua lile govi akalitupa kwenye miguu ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusababisha uponyaji, na Musa akaachiliwa akufa. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kanuni ambayo ilikuwa lazima aiishi, lazima aifanye, ambapo kama angeingia hapa kwenye agano hili la damu, unaona, la taifa la Israeli kwenda kuwatoa, shetani angedai haki. Kwa nini hajatimiza kanuni? Na ndio maana sasa tukija kwenye wokovu tunaona kwamba mtu aliyeokoka anaposhindwa kuishi na kanuni, tutakuja kuzitaja zote za hapa. Anaposhindwa kuishi na kanuni hizi za uumbaji wa Mungu, kwamba kilichomtoa Adamu kwenye bustani ya Eden, sisi twapaswa tuishi hivyo, tusiondoke huko, kwa sababu tumesoma pale kwenye ile sura ya 6 namna gani dunia ilianza kujaa dhuluma, ilianza kujaa mambo mabaya, uchafu, na Mungu akasema sasa mambo gani haya nitawakatilia mbali ni waharibu. Sasa kama mtu yuko kwenye agano hili la wokovu alafu anaishi katika kitovu hichi, shetani ana uhalali na yeye na ana uhalali na maisha yake. Haijalishi utapiga kelele kwa namna gani kwamba umeokoka, shetani hashikii hilo. Shetani anaangalia, je, umefuata kanuni? Bwana Yesu asifiwe sana. Umefuata kanuni? Na ndio maana Jumanne hiyo nikasema kwamba kitu ambacho Mungu kilimuumiza hapa ni kumfukuza yule mtu kwenye bustani ya Eden, kwa sababu alikuwa amemwandalia na aliingia gharama zote za kufyeka msitu na kutengeneza makao na kutengeneza wanyama na kutengeneza na kuumba mimea na kuachilia kila kitu kikaota kwa ajili ya mtu huyu, mtu aweze kukaa hapo. Lakini huyu mtu aliposhindwa kutembea na kanuni za hapa, Mungu aliumia moyo, lakini ili abakie kuwa Mungu asijipinge, alilazimika kumuondoa akiwa ndani na maumivu. Na ndio maana yale maumivu ndio yalisababisha Mungu atengeneze mazingira ya ukombozi tupate hii. Kwa hiyo yote haya yalikuwa yakitendeka hapa, ni hapa alikuwa anaelekea kwenye agano la umilele katika roho, kwa sababu ndio alianzana na haya ya mwilini. Sasa jinsi hivyo hivyo ambavyo Mungu alisikia maumivu lakini alilazimika, ndivyo hivyo hivyo anavyofanya na hapa kwenye wokovu. Mtu yeyote ambaye anayeishi kwenye wokovu akiwa anaishi katika dhambi, haijalishi mtu atakudanganya nini, ama mchungaji sijui gani ama mtumishi gani atakudanganya kitu gani, lakini nasema hivi, mtu yeyote anayeishi hapa kwenye kitovu hiki cha agano la wokovu na akawa anaishi katika maisha haya ya anguko, Mungu kwa maumivu makali atakuruhusu uende jehanamu, lakini akiumia. Ndio maana leo mpaka leo Yesu analia. Kinachomliza ni nini? Kwa ajili ya wale ambao alikufa kwa ajili yao na sasa wako jehanamu, wako huko kuzimu. Ana maumivu, hana furaha. Ukimwona Yesu anacheka, ni wewe unayemfurahisha aweze kucheka unapofanya ibada na yeye. Lakini kila akikumbuka kwamba kuna watu ambao wamepotea, anaumia. Na hiyo ndio ambayo sasa mbaya zaidi, na nilisema hiyo wiki ile ya wakati namalizia somo hili nikasema kibaya zaidi ni heri hawa walioanguka hapa walitengenezewa mpango wa kuinuliwa tena kuliko hawa wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kuliko hawa wa hapa kwa sababu gani? Japo hawa wa hapa ndio wanafanya mzaa zaidi kwa sababu wanafikiri kwamba Yesu yupo ni wa msamaha. Lakini mbaya zaidi ambayo iliyoko hapa ni kwamba ukifa kabla haujatengeneza, jehanamu ya moto ni ya kwako. Hapa katika nchi hii ya anguko, kwa sababu Mungu alikuwa bado anatengeneza na kuandaa mpango, aliandaa mazingira ya kuwafanya watu hawa ambao wako katika nchi hii ya anguko waweze kurudiana na yeye kwa njia ya sadaka. Sijui tuko pamoja? Kwa njia ya nini? Ya sadaka. Ndio maana akatengeneza sadaka za aina aina, kwamba mtu ukianguka, ukifanya hivi, ukiharibika hivi, toa sadaka ya aina hii. Sadaka zilikuwa zinatofautiana. Ukisoma kitabu cha Walawi utaziona, cha Hesabu utaziona. Alikuwa anatoa, amewaelekea sadaka kwamba wewe ukiona umeenda ukafanya uzinzi, wajua sadaka yako ni aina gani, utaenda utaitoa. Yaani wewe ni hapo hapo ukitoka unageuka unaenda kutoa.
Sasa watu wa sasa hivi wamezoea kwamba kwa sababu anajua ataomba msamaha, kwa hiyo wanaishi katika uovu. Lakini hapa tuko katika kipindi ambacho ni cha hatari sana.